Duniani kuna watu wengi sana. Duniani kuna dini nyingi sana. Lakini kila dini ina misimamo yake. Ndiyo, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wabudha. Siku ya leo wacha tukatizame historia ya maisha ya Buddha. Karibu sana wewe kama ni mgeni ama mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba nikukaribishe kwa mikono miwili, nasema karibu sana. Miongoni mwa dini ambazo zimefanikiwa kuaminiwa na idadi kubwa ya jamii tofauti tofauti, hasa za watu wa huko katika bara la Asia, ni dini ya Buddhism. Dini hii huku ikishika nambari 4 kwa dini kubwa kuwahi kutokea duniani kote. Lakini misingi yake imeanza kwa mtu mmoja maarufu kama Buddha. Hata hivyo, Buddha si jina lake halisi, bali ni neno lenye maana ya mtu mwenye maarifa au mtu aliyeamka kiufahamu na kiroho. Nikinukuu kutoka katika maandiko ya Buddhism, hivi leo kuna zaidi ya watu milioni 500 duniani wanaosemekana kuweza kumwabudu, na hilo limetokana na historia yake ya kipekee. Jumuika nami siku ya leo katika mkasa huu mfupi wa maisha ya Siddhartha Gautama au maarufu kama Buddha. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Karibu sana. Miaka 2500 iliyopita, yani zaidi ya miaka 500 kabla ya ujio wa Yesu Kristo, huko kusini mwa bara la Asia, katika vilima vya milima ya Himalaya, ambapo sasa ni nchi inayojulikana kama Nepal, kulikuwa na hekalu kubwa la mfalme aliyebahatika kupata mtoto wa kiume, naye akaitwa Siddhartha Gautama. Mfalme alitamani sana maisha ya mtoto wake kufanana na mbinguni, yani kuwa mazuri kuliko binadamu yoyote yule aliyewahi kugusa uso wa dunia. Sasa kufanikisha hilo, mfalme akajenga ukuta mkubwa uliozunguka ikulu yake ili kumfanya mwanaye asije kujua mambo yanayoweza kuendelea katika ulimwengu wa nje. Basi katika malezi ya mtoto huyo, mfalme akahakikisha anamfurahisha mwanaye kwa kumpatia kila haja ya moyo wake. Akazungukwa na watumishi ambao walikuwa tayari kumburudisha na kukidhi kila mahitaji ambayo mwanaye alikuwa anayahitaji. Na kama ilivyopangwa, mtoto huyo akakuwa bila kujua shida ya aina yoyote ambayo ipo duniani. Lakini licha ya anasa zisizo na mwisho na starehe zote alizopitia, mwana wa mfalme akawa ni kijana asiye na furaha hata kidogo. Ndio maana wahenga walisema, ukitaka kujua thamani ya furaha kwanza wewe ijue huzuni. Kila starehe na vitu vizuri ambavyo alipatiwa aliviona sawa na bure katika moyo wake. Kila kitu cha thamani alichopatiwa na baba yake vilionekana kuwa havitoshi, kwani havikumpa furaha aliyokuwa anaitaka. Naye akabaki akijiuliza nini maana ya neno maisha au dhumuni la yeye kuishi duniani ni nini hasa. Lakini alijiuliza maswali mengi akakosa majibu. Basi siku moja katika nyakati za usiku sana, kwa siri mwana wa mfalme akatoka nje ya hekalu akiwa yeye pamoja na kijakazi wake aliyekuwa akimwendesha katika farasi mara nyingi sana. Na kile alichokiona kilimwogopesha sana. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Siddhartha akaona mateso ya wanadamu. Aliona wagonjwa, watu wasio na makazi, watu walio na maumivu makubwa sana katika maisha yao, hata watu wanaokufa. Na alipoanza kurudi akamuona mwalimu wa kiroho. Mtu huyo alikuwa maskini sana, lakini alikuwa ni mwenye furaha. Naye bwana Siddhartha akatamani sana kuwa mwenye furaha kama mtu huyo. Basi akarudi kwenye kasri lake na kujikuta katika mawazo mengi sana. Ilikuwa ni kazi hata kutambua alichokihisi moyoni mwake. Akahisi ulikuwa ni utajiri ndio uliomfanya hauzunike sana na kujisikia vibaya kila muda alipokuwa yupo katika hekalu la baba yake ambaye ni mfalme. Hata akaweza kuyafanya maisha yake kukosa maana ya kuweza kuishi. Akaamua kukimbia kuacha ufalme wake ili akaitafute furaha. Naye akaacha mali zake zote alizomiliki na kwenda kuishi kwenye jamii yenye umaskini ulioweza kukithiri. Akalala kwenye uchafu na kuweza kufanana na mnyama. Huko akaweza kuijua njaa na kuwaombaomba na kama alivyopanga.
Mwana huyo wa mfalme akateseka sana. Aliteseka kupitia magonjwa, njaa, maumivu, upweke na kila aina ya matatizo hadi akaweza kukihisi kifo jirani yake. Miaka ikazidi kwenda bana, hakuna kilichoweza kutokea. Ile furaha aliyoweza kuhisi ataipata akikimbia utajiri hakuipata, na ndipo alipotambua maisha aliyoyachagua yasingeweza kumpa furaha aliyokusudia, na wazo lake lilikuwa ni wazo la kijinga kama la baba yake, kwani yote mawili hayakuzaa furaha. Akajisafisha na kwenda kwenye mti mkubwa uitwao Bodhi na kuamua kukaa chini ya mti huo bila kuinuka hadi siku atakapokuja kupata wazo lingine litakaloweza kumpa furaha katika maisha yake. Inasemekana mwana huyo wa mfalme alikaa chini ya mti huo kwa siku 49, na ndipo alipotambua kwamba maisha ya dunia yameumbwa kwa mfumo wa dhiki. Tajiri huteseka kwa sababu ya utajiri wake, maskini wanateseka kwa sababu ya umaskini wao. Watu wasio na familia wanateseka kwa sababu hawana familia, na watu walio na familia wanateseka kwa sababu ya familia zao. Miaka kadhaa baadaye, mwana huyo wa mfalme akaunda falsafa yake mwenyewe na kuweza kuitangaza ulimwenguni, huku akidai kwamba matatizo hayaepukiki na tunapaswa kuacha kujaribu kuyakimbia, na atakayeweza kutatua matatizo yake ndiye atakayepata furaha. Watu wanaoifuata dini ya Buddha humuheshimu Buddha na kumkumbuka kama mwalimu wao wa kiroho. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo wanavyomwabudu maisha yao yote. Buddha mwenyewe aliwahi kusema, usikitazame kidole changu, tazama njia ninayokuonyesha na uifuate. Hiyo ni historia fupi tu kumuhusu Buddha. Historia nyingi hazijaweza kuwa documented. Tunajaribu kufanya utafiti na kukuletea baadhi ya historia kama hizi ambazo zipo tayari na zinaendelea kuwepo katika maisha ya binadamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako kuungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Siku njema iwe nawe.